Aishiye juu mbinguni, ni wakati mwingine tumekuja kusikia kutoka kwako. Tuneneshe ili tuweze kukaa kama yalivyo mapenzi yako. Hebu mipango ya shetani ya kuvuruga mkutano wa leo ama wakati huu tunasikia kutoka kwako Baba, ashindwe kwa nguvu ambazo zinatoka kwako, ili tukitoka hapa tuache Babeli zote ambazo zitafanya tukose ufalme wa mbinguni. Tunaomba haya yote tukijua tayari umetusikia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Haya, kwa hivyo Ufunuo 14 fungu la 8 inasema nini?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Okay, kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba ni malaika mwingine akaonekana akiwa anaruka hewani akiwa na ujumbe ambao unasema ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, ambao umenywesha mataifa yote ukahaba na nini? Ukahaba ama ukahaba na nini ingine na usherati wake. Kwa hivyo sasa naomba saa hii sasa tunataka tujue ya kwamba hiyo Babeli ni nini? Na tunaweza kusema ya kwamba kila wakati tunapointi pahali tukisema ile ndio Babeli, hii haiwezi kuwa Babeli. Lakini hebu niwaambie, saa hii tunataka kujua ya kwamba chochote kile kwanza kinakufanya uweze kushindwa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, kwanza tukiondoe katika maisha yetu ili tuweze kuwa watu ambao watafika mbinguni. Hebu niwaambie, Mungu alipo tuumba, alituumba tukiwa watu ambao wamekamilika, watu ambao hawana mawaa yoyote. Lakini tunamuona ya kwamba shetani alipoingilia kati, tukaanguka, tukawa watu ambao ni wakufa. Na tulipoenda kufa, tunaona ya kwamba Mungu wetu ametutafuta. Alitutafuta kwa njia gani? Kwa kumtuma mwanaye wa pekee afe ili uhusiano wake na sisi uweze kuwa wa kurudi. Na kwa hivyo sasa, akiwa anajua ya kwamba corruption hiyo ya Babeli, kwanza tunaona ya kwamba jina Babeli inaonyesha ya kwamba ni confusion. Confusion. Pahali ambapo pako na confusion ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo linaweza kuendelea mbele. Tunaona Mungu akamleta Yesu ili aweze kuturudisha katika hali yetu ya kawaida. Lakini tunaona shetani angali analeta mafurugano, yani confusion. Tunaona ya kwamba Babeli ya kwanza ilianza tu pale baada ya gharika ya Nuhu. Tunamuona ya kwamba Mungu akaambia wanadamu, akawaambia hakika mnaona hii upinde, rainbow, mkiwaona mjue kwamba sitamaliza nini dunia na maji tena. Lakini tukaona ya kwamba wao wakanyamaza, wakaona na huyu Mungu sio wa kuaminika. Wakaambiwa waende watapakae wajae dunia nzima. Lakini wao wakaona ya kwamba hiyo halitoshi, wakaungana wakasema wacha tujitafutie jina. Wakaanza kujenga mnara ambao ulikuwa unaenda mbinguni. Mpaka Mungu akiwa juu mbinguni akasema wacha kwanza tuende tuone hawa watu jinsi ambavyo wanafanya nini, wanavyofanya. Wao watu wanapoachiliwa kwa kweli wanaweza kutimiza lengo lao. Lakini tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe akaona, wakaanza na confusion. Mungu akawaambia enendeni, lakini wao wakakataa kwenda. Wakasimama, wakaanza kuunda, wakaona ni kama Mungu hafanyi nini, sio mwaminifu. Tunaona ya kwamba wakaanza kupandisha hiyo mnara wa Babeli, wanapandisha ili labda kukinyesha tena waone pahali pa kufanya nini, pa kujificha. Lakini naye Mungu alipokuja akakuja na jambo lingine, akavuruga mawasiliano aliyokuwa nao. Mtu analeta panga, anaitishwa panga, analeta jembe. Mwingine anaitishwa jiwe, analeta maji. Akasema ya kwamba wewe unanidharau, mimi nimekuitisha hii ama nimekuitisha hii. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Kuja akaleta mafaraga, yaani confusion katika hiyo nini, akaleta Mkamba, Mkikuyu, Mkalenjin, wengine. Unaona ya kwamba lugha zikakuwa nini, zikakuwa nyingi kiasi cha kwamba kasi ile haikuendelea tena, lakini kile ambacho Mungu alikuwa anakisema ndiyo kiendelee. Wakaanza sasa kusambaa, wakaanza kusambaa wakiwa confused, kwa sababu kulikuwa na ile confusion ya nini, ya lugha. Mungu anapotaja kitu, anapokuambia, hakikisha ya kwamba Mungu ni mkamilifu, Mungu ni mwaminifu, anajua kile ambacho anachokifanya. Lakini wewe ukijiona na unaona ya kwamba ni mimi, unajikuta ya kwamba unajiletea laana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alitutafuta ili tuweze kufanya nini? Alipotutafuta akatuambia tuenende. Kwa hivyo sasa tunaona slogan ni ile ambayo tuko nayo, ile ya nini? I will go, I will go, nitaenda kwa mataifa, niende niwaambie kuhusu malaika, ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Hebu tuingie katika kitabu cha Waefeso. Waefeso ngapi? Waefeso ni 2 fungu la 8 mpaka la 10. Uone ni kwa nini Mungu alitutafuta ili tuweze kufanya yaliyo mapenzi yake, yaliyo mapenzi yake tuwe tunaifanya, ndiyo akatutafuta. Na ni kitabu gani nimesema? Waefeso 2 fungu la 8, la 9 na la 10. Fungu tatu.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana tumeokolewa kwa nini? Kwa neema tumeokolewa. Kuna pahali ambapo tulikuwa tumeenda sasa tukaokolewa. Tumeokolewa sio kwa nguvu zetu, sio kwa sababu tulikuwa tunahitaji, neema tu ndiye ilifanya tuokolewe.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
Okay, ni kipawa cha Mungu. Tunaona ya kwamba ni kipawa tulipewa tuweze kuwa na nini? Na imani, faith, imani, ili tuweze kuokolewa katika confusions ambazo shetani ameleta kutoka Babeli, ambao tunaona ya kwamba shetani anataka tuirudie tena. Na wacha niwaambie, tutaona Babeli ikijirudia tena, hata ile ikiwa inafanya nini, ikiwa iliachiliwa, lakini tunaona shetani angali anataka kuleta Babeli, na tunaona ya kwamba sasa sio kwa nguvu zetu, lakini tumeokolewa kwa imani. Fungu la 9.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba sio kwa matendo, mimi ni mrefu, mimi nilifanya. Hapana, unaweza kujisifu, lakini ni kipawa umepewa, kikapeanwa kwako. Kwa maana Mungu alijua ikiwa ni nguvu zako, ikiwa ni uwezo wako, utajisifu, na ukijisifu unafanana kama shetani. Badala ya kuinuka, badala ya kumkaribia Mungu, utaweza kuanguka kama jinsi shetani alianguka kule mbinguni. Fungu la 10.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Okay, kwa hivyo tuliumbwa ili tufanye kupitia kwa nani? Kwa kupitia kwa Yesu Kristo. Na yeye ndiye alituumba ili tuweze kutenda matendo gani? Mema. Na hayo matendo mema ndiyo tuliumbwa tuifanye. Ni kama ile ingine ambayo tulisoma katika kitabu cha Mhubiri, ni 12 fungu la 10 na ngapi? Na 3. Inasema ya kwamba mambo yote imefanya nini? Imeshakwisha ambiwa. Tumeshajua ya kwamba kile ambacho tunastahili kufanya, tujue ya kwamba shughuli zetu zote ni kumtumikia nani? Ni kumtumikia Mungu. Kwa hivyo tunaona naye Paulo hapa anatuambia kwamba tumeumbwa ili tufanye matendo mema ya kufanya nini? Yale ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Hebu soma fungu la 10 tena.
Nasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Okay, matendo mema. Unaona Mungu pale mwanzo alisema kwamba na kile ambacho nilichokiumba kilikuwa kikamilifu. Kwa hivyo kusudi ni tuende kwa matendo nini? Mema. Kwa hivyo sasa tunaona tumetafutwa ili tuyatende matendo haya mema.
Kwa hivyo sasa tumeokolewa ili tuweze kuenenda. Tuenende wapi? Kuambia watu wa mataifa kuhusu malaika, ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Malaika watatu. Na sasa huyu wa pili sasa ambayo tunaongelea siku ya leo anatudhihirishia kwamba Babeli imefanya nini? Imeanguka. Na tunaona ya kwamba Danieli amesema kuhusu Babiloni na imeanguka. Kwa hivyo tumetoa kutoka kwa Danieli. Sasa tunaona ya kwamba naye katika Ufunuo wa Yohana tunaona Yohana sasa naye ameingia, naye sasa anatuambia kuhusu Babeli ambayo imefanya nini? Imeanguka. Hebu niwaambie, mkiona chochote kile Mungu kinarudiwa katika Biblia ni cha maana sana. Inastahili tujue ya kwamba Mungu kuna kitu ambacho anataka tujue. Haijaandikwa hapo bure. Tunaambiwa ya kwamba hii Babeli imenywesha mataifa yote, watu wa mataifa yote ukahaba, usherati wake. Usifikirie ukahaba ni kunyweshwa, unanyweshwa. Watu wanaona hakuna kitu ambacho kinafanya nini? Kina shida hata nikiwa kahaba. Hapa wakati ukahaba unaitwa hapa, tunaona ya kwamba tuna Mungu. Mungu ndiye mume wetu ambaye tunastahili kumfuata. Lakini tunaona ya kwamba shetani analeta mambo mengine ili badala ya kuangalia uso watu tuangalie Mungu na tumtegemee, tunajikuta ya kwamba sasa tunaangalia mwingine. Kwa imani yetu tunakuwa watu ambao wamechanganyikiwa. Uko hapa, haujui mume wako ni nani, hujui unaelekea wapi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni lazima tuangalie, tuone tunamdhibiti namna gani, tutadhibiti huyu shetani namna gani, kwa maana yeye ni mwerevu na anakuja na mbinu nyingi sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna hiyo jina nini? Babeli, ambayo inasema ni confusion. Pahali popote palipo na confusion, always tunasema ya kwamba hakuna nini? Hakuna maendeleo. Na tunajua ya kwamba ni lazima tuwe na maendeleo ya kwenda kujulisha wengine, kwa maana Yesu alikufa kwa ajili yetu ili tuweze kuwa na uzima wa milele atakapokuja. Katika Yohana 14 anatuambia namna gani? Msifadhaike nini mioyoni mwenu. Niamini mimi, niamini Mungu na muamini nini? Mimi. Anasema ninaenda kuandalia pahali. Na kwa hivyo katika Mathayo ngapi? Mathayo 28 fungu la 18 na 19 na 20 anasema kwamba enendeni. Sasa badala ya kuwa watu ambao wako focus, tunaona shetani analeta mambo mengine. Tunaona corruption, confusion inaanza kufanya nini? Kuingia. Ndugu zangu, tunaona ya kwamba ukisoma katika Genesis, Mwanzo fungu la ngapi? Fungu la 9, Mwanzo 11 fungu la 9, unaona ya kwamba kuna nini hapo, ni nini kimetajwa? Kwa haraka haraka, kwa maana masaa imeenda sana. Imesema namna gani?
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Okay, kwa hivyo sasa mnasikia pahali ambapo confusion ilifanya nini? Iliingilia ili tuweze kusambaa, tuenende kama jinsi Yesu mwenyewe amerudia tena, enendeni msikae pahali pamoja. Na kwa hivyo tunastahili, ni lazima tuchukue hiyo roho ya kuondoka, na tunapoondoka tunaondoka tukiwa na nini? Na ujumbe ambao tunaenda kupeleka mbele. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 20 fungu la 12 mpaka 19, tunaona ya kwamba Hezekia akiwa mfalme alikuja akawa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa tunaona ya kwamba Isaia akaenda kwake akamjulisha, akamwambia wewe jipange, kwa maana kufa ni hakika, utafanya nini? Utakufa. Naye mfalme huyo akalilia, akaangalia kwa ukuta, akalia, akasema ya kwamba Mungu hawezi kukumbuka jambo ambalo limewahi kukufanyia nzuri. Na alipo Isaia alitoka, Mungu akamtokea tena akamwambia hapana, enda mwambie hatafanya nini? Hatakufa. Na Mungu mwenyewe akamuongeza miaka ingine mingapi? Miaka 15. Na alipomuongezeka hiyo miaka 15, sasa tunaona kuna mambo ambayo ilimtokea. Watu walishangaa, watu Kumsalimia, watu walikuja kumpatia pole. Tunaona ya kwamba kuna watu ambao walitokea Babeli kule na wakakuja kumpatia pole, na tunaona ya kwamba kuna jambo ilifanyika. Yaani mfalme alipokuja, alikuja akawaonyesha treasures zote, akawaonyesha yaani utajiri, vifaa vya vita ambao alikuwa nazo, akaenda akawaonyesha. Na walipoenda tunaona ya kwamba yule nabii ambaye alitumiwa, ambaye ni Isaia, akaja kwake. Hao ni akina nani walikuja? Hao ni akina nani ambao wamefanya nini? Walikuja, waliona nini? Uliwaambia namna gani? Niliwaonyesha kila kitu ambayo kilikuwa wapi? Kiko hapa katika hazina za ufalme wa kwangu. Tunaona ya kwamba sasa wale Babeli wale akaambiwa kwamba watakuja kuchukua ufalme wake baadaye. Kwa hivyo tunaona kwamba shida ambazo zilikuwa sasa, badala ya kumuinua Mungu kwa miaka hiyo yote 15, yeye alienda kujionyesha na kujiinua jinsi ambavyo anafanya nini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa sababu ya kutotii, tunaona wana wa Israeli wakitekwa wanapelekwa ile Babeli. Na hata tunaona ya kwamba kuna vikombe ambazo zilikuwa za thamani sana, zilipelekwa wapi? Kule. Ule ujumbe wa Isaia ukafanya nini? Ukafika. Tunaona sasa Babylon hii imetoka ile ambayo ilikuwa wapi? Katika mwanzo pale. Sasa tunaona Babiloni nyingine ambapo sasa wana wa Israeli wameenda kule. Na ndio tunaona kutoka hapo confusion ikakuwa nyingi kiasi cha kwamba kuna Babiloni ambao inanywesha watu wa mataifa yote mvinyo wa nini? Halo, inanywesha ghadhabu. Ni nani ananywesha? Mungu mwenyewe ndiye ananywesha ghadhabu ya nini? Ya ghadhabu yake, mvinyo wa ghadhabu yake. Amekasirika. Lakini naye Babeli huyu amefanya nini? Tumesambia namna gani? Amewalesha na nini? Na ukahaba, usherati wa nini? Alio nao. Halo? Hebu rudia tena, hebu rudia tena. Naweza kuwaacha, sitaki niwaache. Hebu soma tena katika Ufunuo 14 fungu la 8 inasema nini? Hebu soma.
Kisha mwingine malaika wa pili
Kisha mwingine malaika wa pili akafanya nini?
akafuata
Akafuata. Na tena tukumbuke ya kwamba malaika tuliambiwa sio malaika tunaona kule, lakini ni mjumbe, ni mtu ambaye amefanya nini? Ametumwa. Ehe.
akisema,
Alikuwa na habari ya kusema na anataka kwenda mbio. Ndio unaona anapitia wapi? Sio pahali ambapo unaenda ukikula mitura barabarani na unaenda unapeleka nini? Ujumbe. Ni kwenda haraka haraka, kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imefanya nini? Imeshafika. Ehe, akasema nini?
umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka. Kwa hivyo sasa hata sio mara moja, anasema anaenda akihubiri akisema umeanguka, umeanguka Babeli. Ehe.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulionyeshwa mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Ghadhabu ya usherati, kunywesha ghadhabu ya usherati. Hebu sema na nguvu.
Ndio uliowanywesha mataifa yote
Hebu nataka msikie ili nataka mrudie. Ehe.
mji ule ulio mkubwa,
Mji ulio mkubwa, ehe.
maana ndio
Maana ndiyo nini?
uliowanywesha mataifa yote mvinyo
Ulioyonywesha mataifa yote mvinyo wa nini?
ya ghadhabu ya usherati wake.
Wa ghadhabu ya nini? Ya usherati wake. Na kwa hivyo naye Mungu atafanya nini? Yule ambaye ataitikia kuwekwa alama ya mnyama, naye sasa naye Mungu atamunywesha kikombe chake ambayo hakijawekwa nini? Hakijachanganywa na chochote. Kwa hivyo ni lazima hukumu ya Mungu itapatikana. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu na dada zangu ambao mko hapa, inastahili tuangalie na tuone ya kwamba hii Babiloni sasa imeanza kujirudia. Tunaona iko na mambo ambayo tunastahili kuangalia kwa makini sana. Hebu tusome katika Ufunuo 17 fungu la 5. Tunaona nini? Ni nini kinatajwa hapa?
Na katika kipaji cha uso wake Alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu,
Haya, tunaona ya kwamba sasa Babeli mkuu ambaye anajitokeza kama nini? Mwanamke ambaye ako na nini? Uso wake umeandikwa nini? Ehe, endelea.
mama wa makahaba
Mama wa makahaba
na machukizo ya nchi.
na machukisho ya nini? Ya nchi. Sasa tunaona ya kwamba hii nini? Hii huyu mama sasa ambaye tunaambiwa ni nini? Ni city, town, eh? Mji. Tunaona ya kwamba sasa umekuja na njia nyingine, na tunaambiwa kwamba pahali ambapo mama ako, ujue ya kwamba kanisa inatajwa na nini? Inatajwa na mama. Kwa hivyo kuna mama kahaba na kuna mama bikira. Sasa mama kahaba tunaona ya kwamba ndiye huyu anatajwa hapa, naye amenywesha watu nini? Ukahaba wa nini? Wake. Confusion imekuja. Badala ya kuwe ni mama ambaye yeye ni nani? Ni mama bikira, mama ambaye anajua ya kwamba mume wake ni namna gani, ni huyu. Tunaona ya kwamba confusion zikaingia. Kwa nini zinaingia? Kwa maana Mungu kuna jambo anasema. Anasema namna gani? Anasema ikumbukeni siku ya Sabato. Tunakuta ya kwamba kuna kanisa ingine inasema ikumbuke Jumapili. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna confusion ambayo tunastahili kuiangalia. Kitu cha kwanza tunaona ya kwamba system hii ya kanisa ambayo ni ya Kirumi ambayo inaongozwa na hali ya papacy, tunaona ya kwamba ikaleta, ndiyo hii ambayo inaambiwa kwamba ni kanisa ambayo imeleta nini? Confusion. Kwa maana Mungu anasema hivi, na pahali popote ambapo kuna nini? Pahali popote ambapo kuna kitu ambacho ni genuine, ni lazima kuwe na gushi. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba kanisa hili ambao unaona ya kwamba sasa ikiwa ni mwanamke huyu, tunaona ya kwamba amenywesha watu wote, wakubwa kwa wadogo, amewanywesha nini? Ghadhabu ya nini? Ya usherati wake. Tunaona ya kwamba ameleta confusion. Mungu anasema hili, naye anasema lile lingine. Kuna jambo moja ambalo ningetaka tuone. Hili kanisa ambalo papacy ama kanisa la Warumi ambalo linaongozwa na nani? Na Pope kama kiongozi wake. Tunaona ni nini ambayo tumepata kule. Hebu tuone kitu cha kwanza ambacho kinaleta confusion. Kitu kimoja ambacho kinaleta confusion ni lazima salvation inapatikana kwa nini? Kwa kazi. Ni lazima uifanyie kazi. Na pale penye umetusomea tunaambiwa kwamba sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema, ni kwa neema. Kwa hivyo sasa tunamuona ya kwamba anasema namna gani? Anasema ni lazima ufanye kazi, ni lazima uweke bidii kabisa ili kazi ya Mungu ili ufanye nini? Ili uweze kupata wokovu. Hebu soma katika kitabu cha Efeso, Waefeso 2. Efeso 2 fungu la 8 na la 9. Hebu tuone. Kwa maana tumeona ya kwamba hapa ameleta mafundisho ambayo ni confusion, na ndio Babeli ile ambayo tunaambiwa kwamba confusion ambayo imekuja kanisani kiroho. Tunaona ya kwamba anasema namna gani? Fungu la 8.
Kwa maana mmeokolewa
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa cha Mungu. Lakini hapa unaambiwa kwamba ni lazima ikiwa ni kununua ununue nini? Ununue ufanye nini? Ununue nini? Wokovu. Ni lazima ununue, ukuwe na pesa ambayo unatoa pahali, ukiipeleka unajua ya kwamba umefanya nini? Umesamehewa. Na jinsi ambavyo unatoa pesa nyingi ndio unasamehewa nini? Ikafika pahali ambapo hata unaweza kusamehewa makosa ya next week. Unalipa pesa nyingi ili ukifanya mambo makosa hapa uweze kufanya nini? Uweze kusamehewa. Umesamehewa, pesa umetoa nyingi. Kwa hivyo ni lazima ufanye kazi. Ukitoa, ikiwa ulitoa nyingi zaidi kama zile zinatakikana, unajikuta ya kwamba unasamehewa. Mpaka unaweka akiba, kwa maana ni lazima utafanya nini? Utafanya makosa. Lakini tunaambiwa hiyo ni confusion. Biblia inatuambia ikiwa ndio taa ya miguu yetu, ndio inatuongoza, inatuambia namna gani? Tumeokolewa kwa neema. Hakuna jambo ambalo tungejifanyia.
Kuna kitu kingine ambayo ni confusion nyingine ameleta, state of death. Watu wakifa, unasikia kwamba unajua tukiwa hapa duniani sasa Yesu Mungu alisema kwa hakika ni lazima utafanya nini? Utakufa. Lakini shetani angali na ile mahubiri yake ambayo alisema namna gani? Hakika hautafanya nini? Utafanana na Mungu. Kwa hivyo hakuna kifo. Lakini unamkuta anafundisha mtu akufi. Na hata ukiwa wewe hukuwa mwenye dhambi, unaona ya kwamba tunaweza kukuombea. Kwa maana kuna pahali ambapo unaenda panaitwa purgatory.
Purgatory.
Purgatory. Hapo ukikaa hapo, ukitesateswa kidogo, tukikuombea unafanya nini? Unatoka hapo unaingia kwingine. Sasa unakuwa wewe ni nani? Sasa wewe umeshafika mbinguni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yeye anaona ya kwamba state of death vile anayoihubiri ni tofauti. Tunaambiwa kwamba tusiwe kama watu katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 13:4 fungu la 13 inasema nini?
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Okay, kwa hivyo kuna watu ambao wamelala nini? Mauti. Na ndio tunaambiwa kwamba tunataka tuyajue, tusifanane kama wale wengine. Kumbe kuna watu ambao wanakufa. Na tunaambiwa ukiisoma ukiendelea mbele unajikia kwamba kuna wakati Yesu atakufa, atakuja kutoka mbinguni. Na akija wale ambao wamekufa wakiwa ndani yake atawafufua. Lakini katika upande yule mwingine wa Babeli, pahali ambapo kuna confusion, unajikuta ya kwamba tunaambiwa kwamba mtu ako mbinguni. Kwa hivyo kuna watu ambao wako mbinguni, lakini mbinguni tunaambiwa Biblia inasema ni watu wangapi wameshaenda huko. Biblia imetuambia, tunaona ya kwamba mtu wa kwanza kwenda mbinguni ni nani? Ni Enoch, si ndio? Halo? Hapa mbinguni. Tena tunaambiwa ya kwamba kuna mwingine ambaye ameenda mbinguni ni nani? Elijah akaenda. Alafu ni nani mwingine ambaye ameenda mbinguni? Ni Musa. Na tunaona ya kwamba hawa watu ndio tunajua ya kwamba kuna nini. Na tunaona ya kwamba kuna wengine ambao wakati Yesu amekufa, amefufuka, wakiwa kama ndio matunda ya kwanza alienda na wao ambao hatujui ni wangapi. Lakini tunaona ya kwamba kila wakati tunaambiwa kwamba kuna mtu amefanya nini? Ameenda mbinguni. Nyinyi ndio mnalia hapa. Unaona mafundisho ikawa ni ya nini? Ni ya kuchanganyisha, kufanya watu washindwe kile ambacho wanafanya nini? Wanachokiamini. Mungu anasema hii, lakini Babeli tunaona ya kwamba inasema kinyume cha kinyume. Kitu kingine tunajikuta ya kwamba kuna ubatizo. Watu wanasema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba watu wabatizwe, na kubatizwa huku ni kufa na kufufuka na nani? Na Yesu Kristo. Hebu niwaambie, mtu tunapozika mtu, tunaenda tunamwekea kamchanga hapa juu hivi. Tunasema kwamba tumemfunika. Si hata tutashikwa na serikali. Kwa hivyo kifo ni kuzikwa. Jinsi ambavyo tunaenda tunachimba kaburi ya futi ngapi? 3 wa 6, si ndio? Akiteremshwa tunaenda tunafunika na nini? Na mchanga. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kifo hicho, tunaona ya kwamba ndicho inastahili tujue ya kwamba mtu anapobatizwa kuna jina ambayo inaitwa ubatizo huo ambao ni kubatiza, ambao ni baptize, inatokana na jina ambayo inasema ya kwamba ni kuimmerse, kuingiza ndani ya nini?
Maji.
Ya maji, kitu ambacho kimeingizwa. Lakini unaona ya kwamba anasema ya kwamba kwa maana wewe ni president ama ni nani, wewe haustahili kufanya nini? Kuingia ndani ya maji. Hata tukikunyunyuzia tu maji tu kidogo ni sawa. Unaona mtu anakuja anaitwa na jina la Baba na la Mwana, hiyo mambo imefanya nini? Imeisha. Tunaona confusion. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hapa inastahili ufe. Tunaona ya kwamba kuna mzee mmoja katika Yohana 3 fungu la kwanza anasema namna gani? Yohana 3 fungu la kwanza tunaambiwa kuna jamaa alienda kwa Yesu usiku akamwambia, sasa ninataka hebu tusome kidogo, hebu tusome hapo kidogo. Yohana 3 fungu la kwanza inasema nini? Nikodemo alienda kwa Yesu. Alipoenda kwa Yesu alienda kufanya nini?
Akamwambia haya mambo yote unafanya, tunajua nitafanya nini? Akaambiwa kwamba ikiwa hautazaliwa na maji na Roho hauwezi kufanya nini? Uzaliwe mara ya pili, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Hebu soma kidogo.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Mnasikiliza ama mnacheza? Msikilizeni.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ikiwa hautazaliwa mara ya pili hauwezi kuona nini?
Ufalme wa
Ufalme wa mbinguni. Isipokuwa akasema unaweza kuzaliwa namna gani? Nataka uruke pale ambapo anasema ya kwamba usipozaliwa na maji,
Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
mtu anazaliwa mtoto akiwa amezaliwa anatoka wapi? Tumboni mwa mama, si ndio? Na anazaliwa haonekani. Kwa hivyo sasa tunaona unazaliwa. Sasa wewe sio yule mtu wa kwanza, bali ni nini? Ni kiumbe kipya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba unazaliwa, unabatizwa, unazamishwa ndani ya maji, alafu unatolewa. Na unaona ya kwamba mtu mufu huwezi kuona akisumbua. Ndio unaona ya kwamba yule ambaye anaenda kubatizwa ni kubatizwa, anazikwa, ni yeye anajizika ama ndio ni kuzikwa anazikwa? Mfu anazikangwa ama anajizika? Hebu niwakumbushe, kuna hadithi nyingine nilisikia. Kuna watu ambao walikuwa wanazoea kwenda kutoa jeneza kutoka kwa makaburi. Mtu akizikwa unajikuta ya kwamba watu wanafanya nini? Wanakuja wanatoa usiku. Na siku moja mmoja, kwa maana sasa ile jeneza ilikuwa na nini? Ya bei kubwa, na alikuwa arudishe kwa muhindi. Sasa akasema kwamba sasa nitafanya namna gani? Naweza kukutana na maaskari. Si hata maaskari wanaogopa, unafikiria sio watu. Akajua hapa kile ambacho nitafanya, akaenda akafufua, akaweka hiyo mwili akarudisha ndani, lakini sasa akabeba sanduku, akajua sasa nitatumia hii formula. Alienda akisema walinizika mjini, nitaenda kujizika wapi? Mashambani. Ninaenda kujizika shambani. Walinizika wapi? Mjini. Naenda kujizika shambani. Na wacha nikwambie, wakati askari walikutana na yeye wakasikia huyu jamaa kwani ni shujaa namna gani? Huyu anaenda kujizika wapi? Mashambani. Si ni kutoroka. Kwa hivyo jamaa akapata nafasi ya kwenda kurudisha sanduku wapi? Kwa muhindi. Kwa hivyo wakati mwingine, hebu nikwambie, shetani anajua mambo mengi ambao anaweza kujifanya nini? Kutuchanganya nayo. Kwa hivyo ubatizo tunaona huyu mtu akabadilisha. Hebu tusome katika Mathayo 3 fungu la 13 mpaka 17. Hebu tusome haraka haraka. Kengele imepigwa. Kuna mambo mengi ambayo ningesema, lakini sasa nataka kuyapeleka kwa sababu ya muda. Tunajua mengi. Mathayo 3 fungu la 13 inasema nini?
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
Endelea.
kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba alipanda kutoka wapi? Majini. Alipobatizwa akapanda kutoka kwa maji. Kwa hivyo sasa tunaona kubatizwa, ubatizo ule ambao upo, sio ule wa kufanya nini? Wa kupakwa tu maji ama tumaji tudogo alafu unafanya nini? Na tunaona ya kwamba hata habari ya kubatizwa tunaona ya kwamba mpaka watoto wanafanya nini? Wanabatizwa. Lakini sio hivyo. Tunaona ya kwamba anayeamini aweze kubatizwa, si ndio? Mtoto anaamini. Tunaona ya kwamba mtoto anapokelewa. Naye Yesu katika Marko 10 akasema ya kwamba watoto waletwe kwa nani? Kwake. Ni kubarikiwa na barikiwa. Lakini tunaona ya kwamba Huyu kahaba tunaona ya kwamba akaleta mafundisho mengine ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tunaona kuna jambo lingine ambayo ni Sundays. Sunday wakaifanya ya kwamba badala ya kuikumbuka siku ya Sabato, siku ya saba, tunaona ya kwamba akaiweka, wakaenda wakakubaliana, wacha tufanye hii siku badala ya siku ya Sabato ambayo ni Sabato, ni Jumamosi, tunaona ya kwamba ni siku ya kwanza ambayo ni siku ya juma. Inaweza kuwa ni sawa, siku ni siku. Unaona nini confusion. Kuna kuwa ingine kwa sababu ya saa. Unaona ya kwamba wanasema ya kwamba ili uweze kufanya nini? Kubarikiwa, uweze kufanya kazi, ni lazima jambo lifanyike. Hebu tusome katika Mathayo, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza. Wakafanya kuna kitu kingine ambayo wanaita celibacy. Pahali ambapo ni lazima uende pahali ukae ili uweze kufanya kazi ya Mungu nini? Mzuri. Timotheo wa kwanza
Fungu la kwanza.
3 fungu la kwanza.
Ni neno la kuaminiwa mtu
Akitaka
akitaka kazi ya askofu, atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na msafi.
Haya sasa, na unasikia pale anaenda anasema kwamba usioe, lakini bishop, askofu awe ni mtu wa mke mmoja ambaye anajua kutunza familia yake, lakini anasema kusiolewe. Tunaona confusion vile inakuja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni lazima tuangalie, tuone ya kwamba Mungu anatupenda na ndio ametuita kwa makambi. Tuone confusion hivyo, tutoke katika Babeli. Tutoke katika Babeli, tusinyweshwe ghadhabu ya urefu wa nini? Ya ukahaba wa Babeli. Kwa maana kuna mengi, mambo mengi, sio pombe, lakini tunaona ni confusion, mambo mafundisho ambaye anafundisha kinyume cha mapenzi ya Mungu. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 fungu la 30 inasema namna gani? Matendo ya Mitume 17 fungu la 30 inasema namna gani?
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Kwa hivyo sasa wewe umesikia na umejua baadhi ya mambo ambayo kahaba amefanya nini? Babeli, Babylon ambayo imeanguka inafanya nini? Inafundisha. Na tunaambiwa kwamba ikiwa haya yote ulikuwa unafanya bila kujua, sasa unaambiwa kwamba uweze kutubu. Uache kufuatana na kahaba ambaye utoke Babeli. Kuna mambo mengi, wacha nikwambie. Tunaweza kuwa tuna point tu mambo tu mafundisho hapa, lakini unaona ya kwamba hata mambo mengine ambayo tunafanya kinyume cha mapenzi ya Mungu, unajikuta ya kwamba kuna mavazi, kuna pahali ambapo niliona pastor hapa akisema unaenda kanisani lakini unaenda ukiwa kikwazo. Kuna nguo ambayo unavalia wewe, badala ya kufundisha kuwa na nini na heshima, unajikuta ya kwamba after all sio nguo lakini ni moyo. Mafundisho machafu, hata kukula, ukulaji wetu ni lazima tutoke pale na tuambie Mungu atusaidie tuwe watu ambao walikuwa wanasema kwamba Mungu sikuwa najua, sasa nisamehe. Wakati ule Mungu alifunga macho, hakufanya nini? Hakukuhesabia, lakini sasa anataka ubadilishe. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato, God has given the Adventist church so much truth because he has chosen the people who make up the church and equip them so that he could use them to take the gospel to the whole world. Kwa hivyo ametuita na akatuchagua ili tuweze kupeleka ujumbe kwa nini? Na akachagua kanisa la Waadventista wa Sabato. Akakuchagua ni wewe. Kanisa la Wasabato ni akina nani? Tunaambiwa kanisa la Mungu ni is a body.
Ni kanisa ambayo imetengenezwa na viungo tofauti tofauti. Ndio unaitwa wewe ni mwalimu, wewe ni nani? Wewe ni mchungaji, wewe ni deacon. Tunajenga kanisa moja ambayo imani ni moja, ambayo itaweza kwenda wapi? Inaweza kwenda nje kuhubiri ukweli wa Mungu. Kwa hivyo wakati umeitwa hapa, usiseme ya kwamba umekuja kukunja mikono tu hivi, wewe umetosheka, nimefika, mimi natokanga mbinguni, nilifika mbinguni. Hapana, tumeitwa ili tuenende. Na ndio unaona theme ya mwaka huu inasema enendeni. I will go. Unaitwa na wewe unasema, unaitikia, nitaenda. Ikiwa hujui ni nini unaenda kufanya, ni kuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ambaye moja, haya, huyu ni wa pili ambaye tulikuwa tunaongea kuhusu yeye, ni umeanguka nini? Babeli. Mji ule nini? Halo, hebu shika Biblia yako, tunataka tusome sasa. Hebu soma, tunasoma. Ni Revelation chapter 14 verses 8 ndio nataka turudie. Kwa maana tunatakikana tutoke katika Babeli. Hebu simama usome kwa nguvu wasikie.
Kisha mwingine malaika wa pili,
Haya, tuseme kisha anza.
kisha mwingine
We goja. Mbona ni hawa tu wako hapa mbele? Nataka tusikie kutoka kule. Kisha mwingine, haya tuendelee. Halo? Mnaogopa Babeli? Mnaogopa hiyo mji ambao umeanguka? Haya sasa semeni nyuma yake.
mwingine
Kisha mwingine,
malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkuu,
Mji ulio mkubwa. Endelea.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Mvinyo. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba inastahili tuangalie na tutoke kule, kwa maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati hamuko mnajua Mungu hakufanya nini, hawakuhesabia. Lakini sasa kwa maana mmeshasikia na mmejua, sasa mnataka kutubu na mtoke kule, kwa maana Mungu ataanza kuhesabu nini, kuwahesabia. Na ukienda tunaambiwa kwamba inastahili tumwabudu Mungu, kwa maana saa za hukumu zake zimefanya nini? Zimefika. Ndugu zangu na dada zangu, hebu tuweze kubadilika, tuweze kuwa watu ambao wanamjua Mungu, ambao wako na heshima na Mungu, ambao wanajua kwamba wameolewa, watu ambao hawajajichanganya, watu ambao wanajua kwamba dunia ni kupita, inafanya nini? Inapita. Usikuwe unasema kwamba hapa usijali, hawa ndio wanajifanya wako nini? Unaona kuna confusion kanisani. Hawa ni kanisa moja, tunaamini kitu kimoja, lakini huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema. Wacha Babeli yako ambao imekunywesha kiasi cha kwamba hatuwezi kuelewana, na ninajua kwamba Mungu atasaidia. Ni wangapi ambao wanasema kwamba Mungu wetu, kwa maana leo nimejua kwamba nimekuwa katika Babeli pahali fulani, ninataka kuacha ubabeli sasa niweze kuja kwako na unisamehe ili niweze kuendeshana na wewe katika maisha ambayo imebaki, na ukija tuweze kukutana na wewe nipate uzima wa milele pahali. Ni wangapi hao wote? Kumbe sote tunataka kwenda mbinguni, hakuna mtu ambaye hataki kwenda wapi? Ni wangapi wamesema ya kwamba kwa maana hata nani Nicodemus alienda kwa Yesu usiku akasema ya kwamba ninataka kuurithi ufalme wa mbinguni. Akaambiwa kwamba ikiwa wewe haujazaliwa mara ya pili hauwezi kupata uzima wa nini? Ufalme wa mbinguni. Ni wangapi ambao hawajabatizwa na mtu anasema ya kwamba ikiwa ni lazima nizaliwe mara ya pili ili niweze kuona ufalme wa mbinguni, na mimi ningetaka kuzaliwa mara ya pili. Ni wangapi ambao hawajazaliwa mara ya pili na wanataka kuzaliwa mara ya pili? Ni wangapi? Hao wote wanasema ya kwamba mimi ningetaka kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Hebu wasimame tuone. Hebu simama wewe ikiwa unasema kwamba ninataka kuzaliwa mara ya pili na nizaliwe Ipasavyo niweze kufanya nini? Kuzamishwa majini. Hao wote ni shahidi, wanasema ya kwamba wakati ambapo wamefanya nini? Utakapofika ninataka kuzaliwa mara ya ngapi? Hebu kujeni hapa, hebu kujeni hapa mbele, hebu kujeni hapa mbele. Wale ambao wanasema kwamba mimi ningetaka kuzaliwa mara ya pili, nizaliwe ili niweze kupata ufalme wa mbinguni. Kwa maana Yesu amesema kwamba huwezi kuona ufalme wa mbinguni ikiwa hujazaliwa mara ya pili. Uzaliwe na nini? Na maji na Roho. Kujeni, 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 kujeni. Watoto wote unaona kwamba wote wamekuja kwa maana wamejua. Lakini tunaambiwa kwamba kuna pahali ambapo ikiwa wewe uko miaka 12 kuendelea mbele, unajua kukata kauli nzuri, inastahili ubatizwe. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba hawa watoto hata na wao wameamini ya kwamba wakifikisha ule umri nao watafanya nini? Wataweza kubatizwa. Kwa hivyo wacha niwaambie watoto, hata ikiwa hamtaweza kuwa mmebatizwa, lakini tunajua ya kwamba Yesu akikuja siku ya leo ni lazima ufanye nini? Uende mbinguni. Kwa maana umejitolea kutoka moyoni. Unaona akina mama pale, kuna akina mama ambao wamekuja hapa, kuna watu ambao ni wazima wamekuja hapa, hata na wao wajue ya kwamba ikiwa kuna ubatizo, wazee wametayarisha ubatizo, pastor ametayarisha ubatizo, ubatizo huo watakubali na waweze kufanya nini? Mnawaona wamejitolea hapa. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba hawataki waachwe nyuma kwa Babeli, na msiwadharau hawa watu ambao wamejitolea. Inastahili tujue ya kwamba kuna maana Mungu anatumia vyombo vilivyo vidhaifu, na wale ambao wako pale wakasema ya kwamba wao wenyewe wanataka waache ubabeli wowote ili waweze kupata uzima wa milele. Ikiwa na nyinyi hivyo ndio mmesema na mkainua mikono, hebu tusimame zote. Kwa hivyo tunasimama kwa maana sasa kutoka leo, ikiwa wewe ulikuwa na ubabeli na kuna jambo ulikuwa unafanya kinyume cha mapenzi ya Mungu, kutoka leo ujue utahesabiwa nini? Utahesabiwa dhambi. Kwa hivyo ni lazima uache, ufuatane na Mungu ili mwishowe uweze kupata uzima wa milele. Kwa sababu ya hawa ambao wako hapa, ambao wakisema ya kwamba wangetaka kubatizwa, na wale wengine ambao wanasema ya kwamba kutoka leo Mungu nisaidie, ule ambao ubabeli ambao nilikuwa nao ni uache. Ningetaka elder pastor mwinjilisti, njoo uombe kwa ajili ya hao. Njoo kwa sababu uombe kwa ajili ya hao ambao wanasema kwamba kutoka leo Mungu awape nguvu, atupatie nguvu. Hatuwezi kujitoa, tunasema hata sisi wenyewe kuna ubabeli wa aina ambao unaona confusion ambayo inaleta nyumbani mwako, hata kanisani mwako, wewe ndio umeleta hiyo confusion. Sasa omba kwa ajili wale na mimi niombe kwa ajili ya hao wengine ambao wako hapa kwa ajili ya ubatizo.
Asante. Hebu tuombe. Utupendaye Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya kutuleta katika kambi hili la mwaka huu na kuzungumza nasi katika somo la siku ya leo ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu. Na kama vile ambavyo watoto wako wamesimama kwa miguu yao wakikiri ya kwamba kuna mchafuko katika maisha yao, Baba na Mungu wetu, hata manyumbani, kazini, hata ndani ya kanisa lako Baba, wangehitaji ya kwamba uwaondolee ubabeli huo na mchafuko huo katika maisha yao, uwafanye kuwa watakatifu na wateule wako, ili Bwana unapofunga historia ya ulimwengu katika siku hizi za mwisho waweze kuwa tayari wameingizwa katika kanisa lako. Na Bwana na Mungu wetu uweze kuandamana pamoja nao na wakudhihirishe katika maisha yao, katika mienendo yao na tabia zao, ili waweze kukuhubiri kwa majirani na hata kwa watu ambao bado hawajakujua. Endelea kuwaneemesha, endelea kukutana pamoja na mahitaji yao na ukiwabariki na kuwaandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili, kwa sababu hili ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Pamoja na hayo, kuna hao wengine ambao kikundi hiki kingine ambacho kimejitoa wakasema kwamba wanataka kuzaliwa mara ya pili kama yalivyo maagizo yako. Ninakuomba kwa sababu kuna wengine ambao wamejitoa ni watoto wadogo. Tunakuomba Baba uwapatie ujasiri waweze Kukua, wafike kiwango cha kwamba watabatizwa na waweze kuwa na imani ya kupata uzima wa milele. Kuna wengine ambao ni wakubwa ambao siku ya leo wamesema ya kwamba wangetaka kubatizwa wazaliwe mara ya pili, kwa maana ni ahadi yako, usipozaliwa kwa maji na Roho hautaweza kupata uzima wa milele. Ninakuomba kwa sababu ya hawa ambao wamejitoa, ninakuomba uweze kuwabariki, kuwapa nguvu ili waweze kusimama, na itakapofika wakati ambapo wataenda kubatizwa waweze kusimama na waweze kufaulu katika maisha yao, chochote kile ambacho wanafanya, kwa maana wamekubali kuendeshana na wao kutoka hapa kuendelea mbele. Mungu uweze kuwahifadhi, uwape nguvu, uwape ushindi, ili Yesu utakapokuja zote tuweze kuambatana, zote tuweze kupata uzima wa milele. Hata wale ambao tulibatizwa kitambo, hebu Baba uwe unatubatiza kila wakati, uweze kuweza kurenew ubatizo wetu kila wakati, ili tuweze kuwa na uhusiano na wewe kila wakati, ili somo ambao tumesikia ambao kuna Babeli, mji ambao unaleta confusion kwa watu wako, tuweze kuushinda, tutoke pale, tuweze kuwa viumbe vipya. Watu wanapotuona, tunapoenda kuwaambia kuhusu Babeli, tuweze kuwa tayari sisi tumeondoka, tuweze kuwa na sisi tunawaita ili waweze kupata uzima wa milele kama ule tumejipatia kupitia kwa Yesu Kristo. Ninaomba haya yote nikijua kwamba ulikuwa nasi katika makambi haya na sasa tunaelekea mwisho. Ubariki kila mmoja ambaye alihudhuria, yeyote yule ambaye amekuja akaamini na akasema ya kwamba kutoka leo ninataka kusimama kama yalivyo mapenzi yako. Ninaomba haya yote, yeyote yule ambaye amejitoa na ako amepungukiwa kwa njia yoyote ile, magonjwa, elimu, na hata uchumi, ninakuomba hata mahusiano, ninakuomba hao wote uweze kuwabariki kwa maana ni watu wako. Ninaomba haya yote nikisema nikiomba kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, nimeomba na nimeamini.
Amen.
Amen. Asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen.
Unaporudi